Mheshimiwa Rais, uliponiteua katika wizara hii, wako rafiki zangu wawili wakasema yote utafanikiwa, lakini mtihani wako mkubwa ni michezo. Kwa sababu mimi katika maisha yangu yote 70 michezo haikuwa sehemu ya mambo ambayo niliyatarajia kabisa. Sasa katika 70 ndipo sasa naingizwa katika michezo. Na rafiki zangu wawili, Dr. Agre Kalimwage Lucas Mlimuka na rafiki yangu Edwin Kagebukama Kiliba, walisema sasa una kazi, kwa sababu wao wanajua tukiwa wote wanafunzi tunakwenda kwenye michezo pamoja pale Tabora, uwanja wa Tabora. Mimi nakwenda na Novo. Kwa kila goli likifungwa nasema timu gani imefunga. Sasa wakaniambia sasa yamekukuta. Huna tena kuuliza timu gani imefunga, sasa yanakuhusu. Na katika hili Mheshimiwa Rais, ni kwa moyo kabisa wa dhati nimshukuru sana naibu waziri ndugu yangu Mwinjuma. Shukuru sana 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 sana. Umenifanya niipende michezo. Umefanya niipende michezo. Mke wangu Dr. Amina hakufanikiwa. Binti yangu Dr. Tumaini hakufanikiwa. Mwanangu Aidan Mwaluko hakufanikiwa. Lakini wewe umefanikiwa kunifanya niipende michezo sana. Na naamini hata huko niendako nitaendelea kuipenda michezo. Nikushukuru sana. Lakini pia nikushukuru sana ndugu yangu Paul Christian Makonda. Katika muda huu ambao tumefanya kazi pamoja, vipaji vyako vimeonekana, na nakushukuru sana. Wakati naiaga timu Cairo inakwenda Morocco, nikamwambia mtakuwa na Makonda, na kwa kweli umetuwakilisha vizuri sana.